Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na draw ya robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo draw hiyo tunaona kwa upande mwingine siku ya leo ya tarehe 12 mwezi March 2024 imeweza kuchezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF yaliyopo pale Cairo jijini Misri, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu Simba na Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania ni vilabu pekee ambavyo vimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, na hatimaye tayari vilabu hivi vimeshafahamu kila mmoja wapo anakwenda kukutana na timu gani katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, basi wewe kama ni mdau wa michezo umeweza kufurahishwa na vilabu hivi viwili pendwa nchini Tanzania kutinga hatua ya robo fainali, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani hapa nchini Tanzania. Sasa ngoja tukatazame draw ya kombe la shirikisho. Mara baada ya hapo tutakuja kuitazama ile draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba anakwenda kukutana nani? Yanga anakwenda kukutana nani? ASEC Mimosas anakwenda kukutana nani? Kwa hiyo tutaifahamu draw yote jinsi ilivyo. Ngoja tuanzie katika draw ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu kwa upande wa kombe la shirikisho vilabu 8 navyo pia viliweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa kundi A katika kombe la shirikisho ilipita klabu ya soka ya USM Alger kutokea nchini Algeria, klabu ya Modern Future kutokea nchini Misri. Katika kundi B klabu ambayo ilifanikiwa kufuzu kama kinara ni Zamalek Soka Club kutokea nchini Misri. Klabu iliyokamata nafasi ya pili katika kundi B ni Abu Salem kutokea katika nchi ya Libya. Lakini katika kundi C aliyemaliza kinara ni Dream kutokea Ghana. Nafasi ya pili imekamatwa na River United kutokea nchini Nigeria. Na katika kundi D RS Berkane kutokea nchini Morocco walikamata nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikakamatwa na Stade Malien kutokea Mali. Kwa hiyo tunaona hivyo ndivyo ambavyo msimamo ya makundi A, B, C na D ya kombe la shirikisho ulivyoakisi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2023 2024, draw ni kama ifuatavyo. Fahamu mechi ya kwanza ya robo fainali itachezwa kati ya Future kutokea Misri dhidi ya Zamalek kutokea Misri. Kwa hiyo tunaona vilabu vya Misri vinakwenda kukutana katika hatua ya robo fainali. Na robo fainali ya pili ni Abu Salem kutokea Libya watakwenda kucheza na RS Berkane ya nchini Morocco. Robo fainali ya tatu itachezwa kati ya Rivers United kutokea Nigeria dhidi ya USM Alger kutokea nchini Algeria. Na robo fainali ya nne itamkutanisha Stade Malien kutokea Mali dhidi ya Dream Football Club kutokea Ghana. Kwa hiyo hiyo ndiyo robo fainali ya kombe la shirikisho kwa mwaka 2023 2024. Nafahamu katika hatua ya nusu fainali mshindi ambaye atashinda katika robo fainali ya tatu ambaye ni Rivers United na USM Alger atakwenda kukutana na mshindi kati ya Abu Salem ama RS Berkane, na mshindi kati ya Future na Zamalek katika nusu fainali atakwenda kukutana na mshindi kati ya Stade Malien na Dreams. Kwa hiyo kwa upande mwingine hiyo ndiyo jinsi ambavyo robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ilivyoakisi. Sasa turudi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo ndipo tutakwenda kuzifahamu mbivu na mbichi za Simba na Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba na Yanga kwa mara ya kwanza wameweza kuandika historia ya kuwa vilabu viwili kutokea Tanzania kutinga hatua ya robo fainali. Ngoja tujikumbushe haraka haraka misimamo ya makundi A, B, C na D ya ligi ya mabingwa barani Afrika jinsi ambavyo ilivyoakisi kabla ya draw kuchezeshwa. Fahamu katika kundi A aliyemaliza kinara ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, nafasi ya pili akichukua TP Englebert Mazembe kutokea Kongo. Kundi B aliyemaliza kinara ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, aliyemaliza nafasi ya pili Ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Katika kundi C aliyemaliza nafasi ya kwanza ni Atletico Petro kutokea Angola, nafasi ya pili ni Esperance Sportive kutokea Tunisia. Katika kundi D aliyemaliza kinara ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, nafasi ya pili ikikamatwa na Young Africans ama Yanga kutokea nchini Tanzania. Sasa mara baada ya Simba na Yanga kumaliza zote katika nafasi ya pili, uwezekano wa kukutana ulikuwa ni mgumu kwa sababu lazima wakutane na vinara kutokea katika makundi tofauti na kundi ambalo Simba na Yanga yupo. Kwa hiyo draw jinsi ambavyo imeweza kuchezeshwa ni kama ifuatavyo. Fahamu, mechi ya kwanza ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2023-2024 ni mechi kati ya Simba kutokea Tanzania, ambapo Simba ataanzia mechi hiyo nyumbani, ambapo Simba amepangiwa Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo ikumbukwe Simba na Al Ahly kwa sasa wamekuwa na mfululizo wa kutana mara kwa mara. Tumeshuhudia hata katika kombe la Africa Football League vilabu hivi vilikutana katika hatua ya robo finali na Simba aliondoshwa katika mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba anakwenda kukutana katika robo fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly. Lakini robo fainali ya pili ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, ambapo TP wataanzia nyumbani dhidi ya Atletico Petro de Luanda kutokea Angola. Na robo fainali ya tatu ni Esperance Sportive Tunis wakianzia nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Na robo fainali ya nne ni Young Africans ama Yanga kutokea nchini Tanzania, ambapo Yanga wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Moja ya mechi kubwa ambayo inasubiriwa ni kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi na Simba dhidi ya Al Ahly kwa sababu ya uzito wa vilabu hivi jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo robo fainali, Simba wakiangukia kwa Al Ahly, Yanga wakiangukia kwa Masandawana Mamelodi Sundowns. Nafahamu kama Simba na Yanga zikifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali, nusu fainali imekaaje? Nusu fainali ni kama ifuatavyo. Mechi nusu fainali ya kwanza itaikutanisha robo fainali ya tatu, ambapo robo fainali ya tatu ni Esperance dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo mshindi kati ya Esperance na ASEC Mimosas ataanzia nyumbani katika nusu fainali, atakwenda kukutana na mshindi kati ya Young Africans ama Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kama Yanga akifanikiwa kutinga nusu fainali, basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya Esperance ama ASEC Mimosas, na faida ambayo atakayopata katika nusu fainali, Yanga mechi yake ya kwanza ataanzia ugenini. Lakini kama fainali ya nusu fainali ya pili itamkutanisha mshindi wakati ya TP Mazembe na Atletico Petro Luanda, ataanzia nyumbani, na moja kwa moja mshindi huyu atakwenda kucheza na mshindi kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tunaona kama Simba akifanikiwa kutinga nusu fainali, basi moja kwa moja atakwenda kukutana na mshindi kati ya TP Mazembe na Atletico Petro Luanda. Na Simba naye atapata faida kama akitinga nusu fainali, mechi yake ya kwanza nusu fainali ataanzia ugenini kuzichanga karata zake, kisha atarejea nchini Tanzania kuja kumalizia shughuli kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo tuna draw ambayo jinsi imeweza kuchezeshwa imekaa poa sana na kila mtu ameweza kuvutiwa kwa jinsi ambavyo draw hii imeweza kuchezeshwa. Nafahamu kwa upande mwingine mechi za kwanza za kombe la klabu bingwa barani Afrika zinatarajiwa kuchezwa tarehe 29 na 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, ambapo Simba ataanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anaweza kucheza tarehe 29 ama 30, na Yanga naye pia ataanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo watapishana tarehe moja, atacheza tarehe 29, mwingine tarehe 30 ndani ya mwezi huu wa tatu, na mechi zote hizi zitapigwa katika Mkapa Stadium. Na wakimaliza mechi hizo, basi Simba watalazimika kusafiri kwenda Misri, Yanga watasafiri kwenda Afrika Kusini, ambapo mechi za mzunguko wa pili zitachezwa tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 4, ambapo Simba inategemea na kalenda ambavyo jinsi wataipanga kule Al Ahly aweza kucheza tarehe 5 ama tarehe 6, na Yanga naye itategemea kule Afrika Kusini Mamelodi jinsi ambavyo watapanga. Na mechi za kombe la shirikisho, mechi ya kwanza zinatarajiwa kuchezwa tarehe 31, huku mechi za mkondo wa pili wa kombe la shirikisho zikichezwa tarehe 7 ya mwezi April. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba na Yanga wameangukia katika vilabu vikubwa ambavyo vitakuwa ni kipimo tosha kwa vilabu hivi kuweza kuonyesha ubora wao katika vilabu vikubwa barani Afrika. Ukiangalia Mamelodi ni klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana barani Afrika. Simba anakwenda kukutana na Al Ahly ambao ndio bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa na ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, klabu yenye mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambazo CAF wameweza kuziweka kwa vilabu vikubwa kutokea Tanzania dhidi ya vilabu vikubwa kutokea katika mataifa.
Yao na Afrika kwa ujumla. Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kati ya Simba na Yanga Sports Club, kwa upande wako unaiona klabu gani kitoboa hatua ya nusu fainali? Kama ni zote sema zote, kama ni Simba kama ni Yanga, tuambie eneo la comment. Na je, ni timu gani ambayo imepewa mfupa mgumu? Simba kupangiwa Al Ahly ni mechi ngumu kuliko mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, ama Mamelodi kukutana na Yanga ni mechi ngumu kuliko Simba dhidi ya Al Ahly? Tuambie kwa upande wako ni mechi gani hapo unaiona ngumu zaidi. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe na kushare video zetu katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko kwa na michezo yote, ili kuweza kupata habari murwa na makini kama hizi.